Kwa mara ya kwanza baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake msanii kutoka nchini Kenya, Otile Brown ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mwaka huu 2019 baada ya kuandika ujumbe mrefu ambao unasadikika kwamba unamhusu Vera Sidika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Otile Brown aliweza kuandika maneno yafuatayo. Aliandika, kuna watu watadanganya ili kutengeneza urafiki. Unanijua sinaga roho mbaya. Nishakosana na kuchukiana na watu, ila sijawahi mtakia mtu afeli kwenye maisha, maana huo ni ushetani unapomwombea mtu asipate hata kula. Sikufunzwa hivyo kabisa. Tofauti yangu na wewe ni kuwa unaniombea mabaya na kunisemea vibaya kila kutwa kwenye group yenu ya WhatsApp, wakati mimi mtulivu sana. Unapowashawishi watu kuwa mimi ni mbaya kitabia, wakati kimaisha, na hata kimaisha wakati sivyo, watu wanakuchamba wewe kuwa vipi ukawahi kuwa kwenye mapenzi na mtu kama mimi. Kwa hivyo hata wewe thamani yako pia inashuka. Usiishi kufurahisha watu, hautawahi enjoy maisha wala kuwa na furaha, maana hao wanaishi maisha yao wakati wewe unajitahidi kuwafurahisha. Ndio maana nimenyamaza na mengi ambayo yananichoma moyoni na ningependa kuyasema na kujitetea, ila najikaza, maana ni baraka unapomfichia mtu uchi wake. Kwa hivyo ni heri nimpendeze Mwenyezi Mungu kuliko Instagram. Maisha yenyewe mafupi. Kama hatupendani basi tusikwazane na kusemana kila kutwa, kila mtu afate lake na maisha yaendelee. Hashtag Badman, hashtag we got nothing but love. Kwa hiyo huu hapa ndo ulikuwa ni ujumbe ambao ameuandika Otile Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi wanahisi kwamba ujumbe huu hapa moja kwa moja unamlenga Vera Sidika ambaye walikuwa kwenye mahusiano mwishoni mwa mwaka 2018 na wakaachana kabla ya kuvuka mwaka 2019, lakini yeye mwenyewe hajamtagi mtu yeyote. Kwa hiyo hivyo bado mashabiki wanahisi tu na watu mbalimbali wanahisi tu kwamba ujumbe huu hapa unaweza ukawa unamhisi Vera Sidika, lakini yeye mwenyewe hajaweza kusema kwamba ni Vera Sidika na wala hajapoint jina kwamba anamtaja mtu fulani, lakini kutokana na mazingira ambayo yapo na tukikumbuka kwamba Vera Sidika alishawahi kuandika ujumbe kwenye ukurasa wa Instagram akimsema kwamba akisema mambo mbalimbali yanayohusu yeye na Otile Brown, inawezekana basi ujumbe huu hapa kweli ukawa unamhusu Vera Sidika. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi ni kuandika ujumbe wako kwenye sehemu ya comment, unahisi ujumbe huu hapa wa Otile Brown unamhusu nani, lakini pia usisite kuweka comment yako kuhusiana na channel hii hapa ya Bongo Fasta, lakini cha muhimu zaidi ni kuweza kusubscribe ili uweze kupata taarifa pale zinapowekwa.